Haya, vipi kaka?
Tupo, upati tabu kwa hoja wagonjwa.
Sasa bwana,
Watu wanatia uzuri, hauteseki, wanachosha wagonjwa. Yaani kama una wataalamu wako wa afya, wakati huu ndo wakati wa kukaa karibu nao. Watu wa wagonjwa, Pressure imepanda.
kwa nini? Wanaumwa pressure.
Matumaini makubwa, wachezaji wabovu. Kama Yanga hajafanikiwa msimu huu, unatarajia afanikiwe msimu gani?
Kwa nini?
Alikuwa na marekebisho machache sana ya kufanya. Ametoka kukompiti na Mamelodi na kuonyesha uwezo mkubwa. Msimu huu alitakiwa aongeze bidii achukue kombe. Hajafanikiwa msimu huu hata qualify kwenye quarter final stage. Unategemea afanikiwe lini?
Wanasema labda majeruhi Pacome, Max Nzengeli walikuwa majeruhi.
Amna mchezaji mmoja au wawili hawezi kufanya ukashindwa kucheza. Amna wachezaji wawili, amna. Marekebisho aliyoyafanya ni ya nini? Sasa hivi Yanga ana hasara kwa kukosa 2 billions point 3, amekosa bilioni 2. Wachezaji wanalipwa hela kubwa, mishahara mikubwa, tayari Yanga ana hasara kubwa, hawezi kufanikiwa tena.
Lakini wachezaji wazuri, Prince Mpumelelo Dube ametoka Azam, Chama ametoka kwenu.
Limebaki jina, limebaki jina. Chama tungewapa Chama yule wa kipindi kile anaitwa Nkana, atoa timu kubwa kubwa. Sasa hivi Chama nini? Kabaki jina, kabaki jina. Ule ubora aliokuwa nao sio wa kusumbua tena Afrika, ni wakuja kufunga hizi timu ambazo waga tunazipaga bahasha.
Anatoa bahasha.
Bahasha lazima. Sasa unashindaje tano unakuja kushindwa huyu kumfunga Mwarabu kama sio bahasha? Hawa wenzetu hawa sijui prison utatoa bahasha unashinda tano. Ize ameenda Dodoma kule.
Sawa. Tuongelee nyie kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Unadhani mtafika wapi msimu huu?
Kufika ile ni fainali. Simba anafika fainali kwa ubora alionao. Ameanza kujenga timu huku akiwa anachechemea. Mwanzo alicheza kwa tabu kidogo, timu muunganiko anautafuta. Sasa hivi Simba amejipata. Simba amejipata. Sasa hivi ni kuwa na kocha ambaye atakuwa aggressive, atayatafuta matokeo ugenini na nyumbani. Final stage Simba anafika.
Na kwenye ligi kuu je? Unaona?
Ligi kuu hakuna wa kutuzuia. Ligi ina changamoto kidogo ya figisu za kununua nunua mechi bahasha bahasha hizi. Unaona hujuma ni nyingi Tanzania. Ndio maana unaona timu ambazo zinapata matokeo ya kihujuma hujuma huku mbele hawapawezi, pala kwa pagumu.
Kwa huku wanapashindwa kwenye kimataifa.
Huku hamna bahasha, hamna bahasha. Na tukivuka hii hatua VAR inaanza kumulika. Ukifunga goli unaona magoli haya yanafungwaga yale yanaishia nje ya mstari yale. Bongo goli. Huko kwenye kafu hamna.
Huku VAR.
Sasa ndio maana anapata tabu. Anapata tabu.
Unadhani kwa nini wameshindwa